Lincoln Njogu, kuna sauti ya rais ambayo nitapenda tuweze kuisikia kuhusu ile safari yake ya Marekani. Hiyo safari bado pia haijamwacha salama, maanake wapo wengi tu ambao wamezungumza na kutengeneza memes baada ya rais kujitokeza wazi na kusema, "Who are your friends? Who are your friends, people? You should know people. Rafiki zangu walikuja pamoja wakasimama nami nikaweza kusafiri." Sasa watu wengi wamezungumza, sikia sauti ya rais. Such friends jamani.
Sijui katika mazungumzo yale kule Ikulu walikuwa wameweka simu zao kwa speakerphones ama ilikuwa vipi?
Si ndio?
When my friends heard, sasa sijui walihear aje? How did they hear from all the kutoka kule Dubai walihear namna gani? How ilikuwa vipi?
They had.
Sielewi. They heard when my friends heard that nimeamua kwenda na Kenya Airways.
Acha nimtetee, si literally had ati walisikia hivyo moja kwa moja. You usually have communication back and forth. So like, nilikuwa napanga kwenda US lakini man, it's hard. Oh really? Ulikuwa unatakaje? Nataka kwenda lakini gharama imenizidi. Ah, sawa, wacha tukuchangie.
Bei ya jioni.
So si kwamba ati they were literally pale kwa State House Lincoln nawe. Yani katika mazungumzo yao siku fulani akatamka.
Kuna mtu alipiga simu, kuna mtu alitoa ombi kwa kampuni ambazo hukodisha ndege za kifahari kuuliza kama kuna uwezekano ama ipo ndege ambayo rais anaweza kuisafiria. Haya mengine yote ni story tu. Vipi kuwe na mazungumzo hapa Nairobi kati ya wale wanaopanga safari za rais, anapanga kwenda kule Marekani, lakini KQ iko sawa, haiko sawa. Alafu kisha marafiki wa mbali sana wanasikia yale mazungumzo na rais anaamua kwamba by the way, badala ya kwenda na hii KQ, si niende tu na hii ndege ambayo nimepewa na hawa marafiki zangu. Unaposema kwamba ulipendelea kutumia ile ndege ya kukodishwa, ile ya kupewa na marafiki dhidi ya Kenya Airways, wasema nini kuhusiana na Kenya Airways ukiwa rais wa nchi? Waelewa? Unaiweka Kenya Airways kwa kiwango kipi?
Wapi hadhi yake kibiashara katika ulimwengu?
Ni hadhi gani hii? Exactly. Ni zuri, ni Embassava, ni hizi haya magari ya kuelekea maeneo ya yani ni kama matatu ya kawaida. Ni kama unaonyesha yani rais wa nchi kweli anaweza kusafiria Kenya Airways. Can you imagine rais akisafiria Kenya KQ? Ni kama kuonyesha kwamba KQ iko chini sana kutoweza kutumika na rais wa nchi, hivi kwamba inabidi sasa ndege nyingine ya kifahari itafutwe. Hapo ndipo tatizo lilipo kwamba yani badala ya kusifia ile fahari yetu, ile Kenya Airways, kampuni ambayo ndege yake ikitua kwa mfano Washington, ingekuwa ni vizuri sana walimwengu wapate kuona hiyo nembo tu, ama waone tu kwamba kuna kampuni inaitwa Kenya Airways, kando na zile ndege nyingine ambazo watu wengi wanazizoea, wengi wamezoea kuziona kule zikitoka katika viwanja vya kimataifa. Hii ya Kenya Airways ingetua pale Washington ama kule Atlanta tu, na rais aonekana ameshikana mkono na mkewe Rachel pale, wanaandamana unyo kwa unyo na ndege kutoka Kenya.
Hata
Ingekuwa ni fahari sana, tungekuwa na ile pride, unaona?
nafikiria hata Brand Kenya walipojua kwamba kuna safari ya rais kwenda kule Marekani, what did they do?
Brand Kenya, that's the thing. Tatizo langu liko pale.
Brand Kenya walifanya nini kuhakikisha kwamba rais na entourage yake itakayokwenda kule itakwenda pia kutuuza sisi kama taifa?
That's the thing. Sasa pale ndipo mimi naona tatizo kwamba yale mazungumzo yote alikuwa nayo pale katika maelezo ambayo aliyatoa zaidi, badala ya fafanue zaidi kile ambacho Wakenya walikuwa wanauliza, yalizua maswali hata mengi zaidi.
Kwa hiyo hoja ni mbili, Lincoln, tuwakana sawa.
Naam.
Hoja ni mbili ambazo zinajitokeza na kutoka kwa majibu ya rais kwamba gharama ilikuwa ni ya juu, kwamba KQ ilikuwa imlipishe ghali sana asingeweza.
Yes.
Alafu pili, kama unavyosema, ni hadhi kidogo ya KQ, aliona kama haendani na hadhi ya KQ.
That's the thing, because wale marafiki kama kweli ni marafiki na baadaye tuliona ufafanuzi wa Hussein Mohamed ambaye ni msemaji wa Ikulu akisema kwamba wale si marafiki wa kibinafsi ila ni serikali.
Yes sir. Naam.
Unaona, ni serikali ya UAE ambayo milki ya Kiarabu ambayo ilitoa ule msaada. Ingekuwa vipi kama wangetoa msaada labda wa kifedha walipe Kenya Airways, unaelewa?
Walipe. Yes sir.
Kenya Airways ambayo labda ingekuwa ghali zaidi kama rais hakuwa tayari kulipa zaidi ya shilingi milioni 20 kwa ile safari, ungekuwa ni msaada wa kifedha ambao labda utasaidia operations na cost ya kutoa rais hapa Nairobi mpaka kule Marekani kwa kutumia ndege ya kinyumbani, ingeeleweka zaidi.
Yes sir.
Namba 2, sheria zetu ziko wazi kuhusiana na zawadi yoyote ambayo unapokea ukiwa afisini kama wewe ni state Officer. Sheria zetu haziruhusu upokee pokee tu zawadi vivi hivi, iwe in kind ama iwe ni labda ni zawadi ambayo inaweza kushikika kama kuonekana. Almradi ni zawadi ya zaidi ya shilingi 20,000, lazima uelezee hii zawadi, lazima you submit the same kwa umma, uweze kutoa ile zawadi irejee mwananchi, kwa sababu rais si rais tu, wadhifa wake anaushikilia in trust, yani ni kama yeye ni trustee, yani ni mtu ambaye wadhifa wake upo pale kuwakilisha Kenya na maslahi.
Chapter 6.
Kuhusu zawadi ambazo zimempelekea mwingine kujikuta mashakani, alafu turudi ama tusalie tu kwako uweze kutujuza kuhusu taarifa hii ya Rais Ruto kwenda kule South Korea.
Nilikuwa nasema kwamba unajua kama taifa na mataifa mengi barani Afrika hayatilii maanani sana masuala ya sheria ambazo zinatoa mwongozo kuhusiana na masuala kama haya.
Naam.
Katika mataifa mengine ukikiuka tu kidogo masuala haya yanakuletea matatizo mengi sana.
Naam.
Yule rais alikuwa dada, alikuja hapa mwaka 2000 nadhani na 17 wakati wa enzi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mama kaja hapa, mambo mengi yakatuahidi kutekelezea, lakini aliporejea kwao sasa hivi yuko gerezani. Manake aliweza kupokea baadhi, alitoa shinikizo kwa baadhi ya kampuni kuweza kumpa mapendeleo kwa kampuni zake, na akaweza kupokea baadhi ya misaada ambayo kwa mujibu wa sheria ya Korea Kusini waliona kama haifai. Sasa hivi yuko gerezani na rais mwingine.
Jamani.
Na hapa hivi humu nchini na kwingineko nchini watu wanakiuka tu sheria bila kufuata, bila kuchukuliwa hatua zozote. Tunachukulia masuala haya, tunasema chapter 6 sijui ya constitution, sijui nasema nini, maadili. Yale maadili haituyafuati kabisa.
Lakini unajua Melody, pia ni muhimu tukumbuke kwamba nakumbuka taarifa kuhusu ziara hii ya rais ilipotangazwa.
Naam.
Nakumbuka kwenda Marekani.
Kwenda Korea Kusini. Kwenda Marekani.
Naam, sababu tunazungumzia swala hili zima la kupokea zawadi na usafiri wake. Ilituma statement kutoka kwenye mtandao wa White House kusema kwamba I think ilikuwa February mwaka huu, kusema kwamba Mei tunamkaribisha Rais William Ruto tarehe fulani tarehe fulani kwa ziara rasmi, state visit ni nini nini nini. Kuanzia wakati huo hadi aliposafiri, maandalizi si yalikuwa anapasa kwanza, atasafiri vipi, ataenda wapi, ataandamana na nani, security yake itakuwa vipi.
Naam.
Kuna mambo mengi ambayo yanapasa kupangwa. Jinsi ambavyo walikuwa wanazungumzia kuhusu safari hii na marafiki iko very casual, ni kama haina uzito ambao unapaswa kupatiwa na umuhimu unapaswa kupatiwa kama ni safari ya rais, kwa sababu mipango ingepasa kuanza immediately, kwa sababu kabla sisi ikitangazwa pale kwenye mtandao ule, I'm sure tayari walikuwa washajua wao kwamba ziara itakuwepo, maandalizi yaanze, atasafiri vipi, because jinsi rais mazungumzo haya alipoanza akiwa nje ya nchi, akafika tu akaweka ile taarifa kwenye X akisuta Kenya Airways hapo hapo, kisha akazungumzia kwenye mkutano huo wa maombi, kisha ile statement iliyotumwa baadaye kulizungumzia tena, akawa ana explain sana kuhusu swala hili, lakini hiyo explanation yake ingawa ni muhimu kwa sababu ya swala nzima la accountability, iliibua maswali mengi zaidi ya majibu. Sasa kuna ukiangalia sasa kupokea zawadi unapasa kudeclare, huwezi pokea hivi hivi kwa sababu ya afisi ambayo you hold, ni kiongozi wa taifa, na jinsi ambavyo umezungumza kuhusu KQ na taswira ambayo unatoa kuhusu shirika la ndege, na rais mara nyingi anazungumzia buy Kenya, build Kenya, make Kenya. Unajua anajaribu anatu encourage kwamba tutengeze vitu vyetu hapa, tununue wenyewe, tujisupport wenyewe, lakini viatu hivi.
Na to support our own. Si viatu ndo hivi.
Lakini sasa pale mbele kuhusu shirika letu la ndege ambalo limehangaika kwa muda mrefu kwa kupata losses, kwa kupata hasara nyingi, ndio sasa inaanza kukuamka amka kidogo. Ndio swala kama hili likitokea na matamshi kama haya yanasemwa na rais, inapatiana taswira mbaya kuhusu shirika hilo la ndege na kwamba pengine halifai kutumia kama rais wenu hatumii nyinyi, mbona sasa nyinyi mwenyewe mnataka tutumie shirika hilo la ndege. Na mwisho kabisa, rais wa Iceland alikuwa Afrika, alipitia mataifa kadhaa Afrika, alikuwa anatumia ndege ya Kenya Airways. Rais wa Iceland aliland sijui ni Botswana ama ni wapi, najaribu kukumbuka, Malawi, na ndege ambalo lilikuwa limembeba ni shirika la ndege la Kenya Airways, akipokewa pale kwa airport.
Malawi.
If it was good enough for rais wa Iceland, mbona sio bora kwa rais wetu?
Ya Rais William Ruto Atlanta na Washington na sehemu nyingine ambazo alitembelea, ambayo ikiwa ndege ile ingelipiwa kiasi ambacho labda yafaa kulipiwa, tulikuwa tunazungumzia shilingi milioni 200 hivi. Lakini isisahaulike hapa, Melody, kwamba Margaret Nyakango ambaye ni msimamizi wa bajeti, wiki hii ametoa ripoti kuhusiana na matumizi ya pesa za umma kwa miezi 9 ya kwanza ya mwaka wa kifedha wa 2023 2024.
Naam.
Na ripoti hii inasema kwamba kwa kipindi hiki cha miezi 9 pekee tumetumia shilingi bilioni 18 kwa usafiri wa hapa nchini na usafiri wa kigeni miongoni mwa maafisa wetu wa serikali.
Naam.
Right? 18 billion shillings in 9 months.
What?
Waelewa? Hivi hii ni ziara moja tu ambayo tuizungumzia na imezungumziwa kwa wiki 2. Isisahaulike kwamba kuna ziara za kila siku za maafisa wetu wa serikali hapa nchini na kimataifa. Ziara ambazo wakati mwingine huwa hatupati matunda ya shilingi bilioni 18. Yaani kile ambacho hawa maafisa wanatembelea kukifanya kule nje ya nchi ama sehemu nyingi za hapa nchini Kenya pia, iwe ni katika serikali kuu na pia serikali za kaunti. Utapata wakati mwingine ni ziara tu ambazo hazina matunda yote, hakuna chochote ambacho mlipa ushuru anakipokea kutokana na ziara hizi. Unapata ni workshop inafanyika Washington DC kuhusiana na climate change. Wafika pale maafisa kama 20 hivi kutoka wizara ya environment, wizara tofauti tofauti, wanafika pale, wanahudhuria kikao, wanabarizi kule wiki nzima. Wakirejea hapa nchini Kenya utapata kwamba hamna chochote watakitekeleza nchini. Hakuna mabadiliko ambayo yataonekana serikalini kutokana na mafunzo yaliyopatikana katika hizi warsha na mikutano ya kimataifa. 18 billion shillings in 9 months. Wacha hizi shilingi milioni 200 ambazo tumezizungumzia kwa juma zima. Tunaweza kujivunia nini kutokana na ziara hizi? Wakati mwingine unapata pia kwamba rais anasafiri peke vyake ndio, lakini wale hangers on, wale ile entourage yake pale, wale marafiki ambao wanaingia, wale marafiki ambao wanaandamana naye ni wengi sana. Wengine ambao wakirejea hapa nchini watakuwa tu na zawadi ambazo watapelekea wake zao, waume zao, marafiki zao, chokoleti kwa marafiki na kadhalika.
Na wale wanatafuta allowance, unajua pale
Ndio hivyo.
Sasa
wale sasa wao wanatafuta allowance, ndugu yangu.
hivi rais sasa yuko Korea Kusini.
Yes.
Na ni vyema kutafuta uwekezaji, manake kila taifa linatafuta uwekezaji. Kampuni ya Samsung ni mojawapo kampuni kubwa sana za Korea Kusini ambazo rais alisema kwamba wanajaribu kuzungumza nao ili waone kama wataweza kuwapa Wakenya ajira na ile teknolojia pia iwe humu nchini. Vyema. Lakini kama Mkenya, kama Mwafrika, tunaangazia swala ambalo wakati ambapo kutakuwa na haya mataifa pia yakikongamana hapa jijini Nairobi ama Dar es Salaam ama Pretoria, mataifa ya Korea Kusini, Japan na mataifa yote Afrika Kusini kwa mfano ama Kenya, tumealika haya mataifa kuja kutizama kile ambacho tunakifanya humu nchini. We are on the menu, tunaliwa katika mataifa ya magharibi na yale mataifa yaliyostawi, yale mataifa ulimwengu wa kwanza. Mataifa kama vile Marekani kila mwaka yanaalika mataifa ya Afrika. Hujawahi sikia kwamba yamealika mataifa kutoka bara Asia ama bara lingine. Ni mataifa ya Afrika ambayo yanaalikwa. China inafanya vile vile, marais wengi sana hualikwa kila mwaka. Uingereza vile vile, Ujerumani vile vile, Ufaransa vile vile. Sasa Korea na utasikia pia Japan itafuata.
Bana.
Ni kwa nini? Kwa sababu ya malighafi yetu iliyoko barani Afrika. Manake hizi kampuni zote, hivi vifaa wanavyotuuzia, malighafi imetoka barani Afrika.
Na ni muhimu kukumbuka kitu kimoja, Melody, swala hili zima la nini tunapata kutoka mikutano hii. Kama alivyosema Lincoln, safari zimekuwa tunapata nini? Hii safari hii ya Marekani, Melody, kufikia sasa, unajua hatujapatiwa taarifa kamili na serikali yetu kuhusu makubaliano ambayo yalitiwa saini kule, haswa tunapata nini kutoka ziara hiyo, kwa sababu Marekani ilitoa taarifa, nakumbuka ilikuwa key outcomes of Kenya White House visit, na iliwekwa kwenye mtandao na PS wetu wa Foreign Affairs. Ila hiyo ilikuwa ni statement kutoka upande wa Marekani na ilielezea kwa kina. Kuna masuala ya human rights, masuala ya corruption, hata kuna masuala yanayohusu investigative journalism pale na hela ngapi na nini na nini. Hiyo ilikuwa kwa upande wao, that ni haya tutafanya hii, tutafanya hii na hii. Ila kwa upande wetu, what were we giving in exchange kwa haya yote ambayo tunapatiwa?
Yes.
Na haya yote ambayo yamewekwa kwenye makubaliano hayo, kwa sababu hakuna ufafanuzi mzuri ambao umetolewa kutoka upande wetu. Melody, jinsi ambavyo alipopokewa kule rais na mbwembwe na sherehe na nini, tungetarajia alipofika hapa kungekuwa pia na press statement ama press conference kubwa kutoka pale Ikulu, akatueleza nimekuja kutoka Marekani na haya ndio haya ambayo yatatufaidi sisi kama Wakenya kutoka kule. Ila kufikia sasa, mbali na zile ndege zilikuwa zinasemekana kwamba ile statement iliyotolewa na yale magari ya kijeshi ya ardhini ambayo yamepewa kama msaada, hatujaelezwa kwa kina ni nini haswa ilitoka katika ziara hiyo ya Marekani.
Wacha.